Endelea kutetea wahalifu na waongo na wezi wakubwa. Serikali ikitafuta wahalifu wakubwa itangulie kwanza, tutafute kwenye dini hizo wanaitanga makanisa. Lazima waovu, waongo, wanyang'anyi ambao wamejivalia ngozi ya kondoo na ni mbwa mwitu wakali, lazima waondoke na waachane na kazi ya Mungu. Ufisadi ni lazima tuanze kuusafisha kwanza, watoke katika neno la Mungu. Kishatoka ndio tutafutane na wa nje. Hata wakati ambapo wanasema eti wanapigana na lesbianism na gayism, wao ndio wamelala. Viongozi wa dini hao ndio wamelala usingizi, maaskofu na wengine mapasta ndio wamelala. Sasa hii nasikia wanapiga kelele, na wao ndio shida kubwa, maana haya maneno hayajakuja Kenya saa hii. Hata wao katika Bible schools mingi ndio zinafunza ushetani. Hata jana nikasikia DP akisema eti waende hata anashughulika na wahalifu. Mimi ninataka yeye aniite, akitaja mmoja mwenye aliiba pesa ya Kenya, nami nataja mhalifu mmoja mwenye amejificha kwa neno la Mungu. Serikali itawezaje hata kumaliza gayism? Hata hawa nilisikia president akiwaambia tuwaende kule ma university eti washughulikie mambo ya gayism. Gayism watasaidiaje? Na wao kwenye dini zao kuna magay, hata wanawakaribisha kwa mapulpit. Ni lazima tusafishe kikombe kuanzia ndani na ndio tukuje nje. Hatuwezi tukaanzia nje, ni lazima tuanze na wao. Kwenye dini zao kuna gay, lesbianism wako huko na wanataka pesa, wanafadhiliwa na watu wazungu wa nje ili kwamba wakaendeleza haya mambo kwenye madini. Sasa tunasema wakati wa watu kuiba kutumia neno la Mungu tunasema haitawezekana. Hawa wa kuuza mafuta, serikali nina